KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Ametoka kwao kuja hapa kwa ajili ya kucheza mpira. Unaweza ukamuinfluence ukamwambia wewe cheza chini ya kiwango akacheza. Atakuwa mwenda wazimu huyo. Na hafai kuwepo Simba. Sasa haya ni mambo ambayo yanazalishwa tu. Na ninyi waandishi, bahati nzuri hamtumii muda wenu kuassess vitu. Mtu anasema siku hizi kuna VTV kandili. Ukisha mpira unasemaje? Wale watu wanakuwa wanaandaliwa kabisa, na ndio maana wanaojua kule vichochoroni. Ukienda uwanja wa Taifa pale kwenye upande wa pili kule unawakuta watu wamekaa, yani wanamulikana na tochi kabisa ili wahojiane. Hayo sio sawa. Kuna mmoja wewe ulitaka kulisema lakini umeliacha. Kuna mtu anasema siri zinatoka. Sisi tunacheza mpira. Simba Sports Club kwa sasa mchezo wetu namba moja ni mpira. Kama wao wana michezo ya siri waendelee na michezo yao ya siri. Sisi hatuna jambo la siri. Siri gani inayotoka? Timu inafanya mipango yake, tukiwa na taarifa zinazohusu kujulikana kwa umma zinatolewa. Sasa ambaye anasema kuna siri zinatoka zinaenda wapi? Sisi hatuna mchezo wa siri, sisi tunacheza mpira. Nadhani nitaka kuongezea hayo.
Sawa. Swali lingine?
Naam, karibu.
Jina langu ni Anaseli Stanley Macha kutoka Maguru FM. Swali langu ni kuhusiana na uendeshaji hasa kwenye transformation. Tumeona kumekuwa na kama vile sintofahamu fulani kuhusiana na hisa za wawekezaji lakini pia kwa wanachama. Nani ana mamlaka makubwa? Nani anaweza kutoa yale maamuzi ya mwisho? Hasa kwenye eneo ambalo pia BMT wametolea mapendekezo kwa mwenyekiti wa wanachama, kwa kuwa yeye ndio wenye hisa nyingi, basi ingependeza wao awe ndio mwenyekiti wa bodi. Sasa tunapoelekea kwenye kupitisha katiba mpya, lakini pia tunakwenda kuanza hiyo transformation, je, tutamuona Murtaza Mangungu akiwa mwenyekiti wa bodi? Hii
Mimi nadhani kwanza, mimi napenda watu wa kwanza wanachama wa Simba wajifunze sana kuhusu muundo wa uendeshaji wa timu. Na nadhani mwenyekiti umelisema hilo mapema kwamba baada ya kukamilika kwa mchakato huu sasa ndo tunaenda kutengeneza sharing agreement, yani mfumo wa uendeshaji, kile ambacho ataongoza au atafanya, na wala haiwezi kuwa dhambi kwenye uongozaji wa timu upande wowote ukatoa mwenyekiti wa bodi. Bodi ndio inayosimamia nani zote. Sasa nadhani tukijibu hilo sasa itakuwa ni mapema mno, kwa sababu baada ya hapo ndio tutaenda kutengeneza hiyo sharing agreement na itaonyesha mapendekezo ya BMT yameonekana, na yapo mapendekezo mengine yametoka katika vyombo na taasisi nyingine tofauti. Hata sisi wanachama wa Simba nao vile vile tulikuwa na mapendekezo yetu. Bahati nzuri sana sisi wawekezaji wetu ni wana Simba na upande wa klabu ni wana Simba, kwa hiyo hakuna shida. Hilo kwangu mimi naona ni mapema sana kuweza kulizungumzia, kwa sababu tutakwenda mbele ya makubaliano ambayo tutakuja kuyafikia. Ila kwa mkataba tuliokuwa nao awali, tulikuwa lazima tutengeneze special purpose vehicle ambayo ingeweza kufanya haya ambayo tumeweza kuyafanya. Waandishi ambao ndio mnawataarifu umma, hamjawahi kuzungumzia kwenye transformation hii ambayo Simba iliingia na mwekezaji kwa kipindi cha kutokea mwaka 2017 mpaka 2025, kutoka kwenye timu ambayo ilikuwa unranked mpaka kuja kuwa ranked namba 5. Haya ni mabadiliko makubwa sana. Lakini pia hamwangalii mifano ya timu zingine na katiba zao ambazo zimesajiliwa na mpaka leo hakuna chochote ambacho wamefanya na wanaendeshana kisultani tu. Hamwaulizi. Sasa sisi tunachoweza kuahidi kwamba tutatoa mashirikiano ya kutosha kwa umma kuelewa sasa hivi mwenyekiti wa bodi atakuwa ni nani na anatokaje. Wala usizungumzie habari ya jina langu, mimi ni binadamu, naweza nikafa leo, anaweza akaja mtu mwingine, akaja mtu mwingine na mtu mwingine.
Ugomvi. Kwanza kwenye kikao sisi tunapokaa huwa wala hatuangalii nani ametoka wapi, na hakuna mwenye mamlaka, kwa sababu pale hatufanyi wrestling. Maana ingekuwa kama tunaenda kwenye mieleka kweli, ingesema mtu kama Magoli mimi nakabiliana naye vipi? Lakini pale tunazungumzia hoja, zinakuja hoja ambazo zimeandaliwa kutoka kwenye management na zingine ambazo zimetoka kwenye kamati zetu mbalimbali, tunazijadili na tunafikia maamuzi ambayo yatakuwa ni kwa manufaa ya maendeleo ya club na timu yetu.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.